Septemba 27 mwaka 2019. Karibu sana, leo ni siku nyingine nzuri, leo ni Ijumaa. Hii ni MCL Magazetini. Kwa ufupi tu na kujuza vichwa vya habari utakavyokutana navyo katika nakala zetu tatu kutoka hapa Mwananchi Communications Limited. Nakala zenyewe ni gazeti Mwananchi, lakini pia gazeti Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani na gazeti la Thecitizen, gazeti linalochapishwa kwa lugha ya Kiingereza. Karibu sana. Naitwa David Moses na tukianza na gazeti Mwananchi asubuhi hii ya leo, vichwa vya habari ukurasa wa mbele, kichwa cha habari kikubwa kabisa kinacho linakshi gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo ni wamerudi kwa wananchi. Hii ni chambuzi juu ya viongozi mbalimbali wa serikali, haswa mawaziri ambao wameonekana tena kurudi kwa mara nyingine kwa wananchi. Kama unavyoona hapa ni uchambuzi tu. Hapa tunaona machinjio ya Vingunguti. Tunaambiwa wafanyabiashara katika machinjio ya Vingunguti wametakiwa kutotozwa ushuru katika machinjio hiyo hadi hapo ujenzi na machinjio ya kisasa utakapokamilika. Lakini hapa tunaambiwa mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro amekemea tabia ya baadhi ya makamanda wa polisi wa mikoa kwa hukumu watuhumiwa hadharani kwa kuruhusu wapigwe picha. Hapa tuna kichwa kikimwelezea Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutangaza uamuzi wa baraza la mawaziri wa kuyafuta mapori tengefu 12 na ardhi hiyo sasa itagawiwa kwa wananchi. Na chambuzi nyingine hapo tunamwona hii ni kuhusiana na Waziri Kangi. Hapa chini bodaboda sasa kutobugudhiwa. Huyu ni waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani, yeye kwa shilingi 27,000 tunaambiwa umeme huo. Lakini naam, ni katika gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele, pata uchambuzi wa habari hiyo utakapopata nakala hii kuhusiana na viongozi mbalimbali ambao wamerudi sasa kwa wananchi kwa kutatua matatizo mbalimbali ya wananchi. Naam, kwa upande wa nyuma nadhani ndio vichwa vya habari vikubwa katika gazeti Mwananchi. Upande wa nyuma ni habari za michezo, tunaambiwa Kagere amtibulia Maxime. Kagere amtibulia Maxime, mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere ameanza kujiweka vyema katika mbio za kuwania tuzo ya mfungaji bora msimu huu baada ya jana kufunga mabao mawili. Ponda Mali Ngulungu wamchambua Dilunga, lakini mambo matatu kuivusha Azam kwa Wazimbabwe. Mwananchi habari za michezo ukurasa wa nyuma, hivi ndo linavyoonekana na huu ni mwonekano wake wa mbele. Pata nakala hii, ipo mtaani kwako siku hii ya leo. Tunalo gazeti la Thecitizen. Gazeti hili linachapishwa kwa lugha ya Kiingereza kama unavyoliona Thecitizen, vichwa vya habari kwa lugha ya Kiingereza. Kama unapenda kufuatilia habari kwa lugha hii, basi Thecitizen lipo mtaani kwako na linakufaa haswa. Mobile transactions top 8 trillion shillings amid fears. Thecitizen ina undani wa habari hiyo kwa lugha ya Kiingereza. Lakini hapa tunaambiwa proposed ni ride sharing as public transport. Hapo tunaambiwa EAC budget has failed to keep pace with spending. Katika picha, habari picha ni waziri mkuu huyu Majaliwa. Tunaambiwa Majaliwa visits electricity pole factory during Iringa tour. Na utapata undani wa habari hizo katika gazeti la Thecitizen. Chinese Cement Company buys Arm Tanzania subsidiary. Basi Thecitizen itakupa undani wa habari hiyo. Lakini katika upande wa michezo pia Thecitizen tunaambiwa huyu ni Tanzanian in tricky world race. Thecitizen ina undani wa habari hiyo kuhusiana na michezo. Lakini Red Hot Simba overpower Kagera Sugar. Naam, ni kwa lugha ya Kiingereza vichwa hivyo vya habari. Jipatie Thecitizen kama unapenda kufuatilia habari kwa lugha ya Kiingereza, basi Thecitizen ina vichwa hivyo vya habari na habari hizo zote utazipata kiundani. Gazeti la michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti, Moa jipange tu, bilionea GSM afanya kufuru tena, Yanga kuishi kama Ulaya, gharama za hoteli kwa heri. Pata nakala ya Mwananchi utaweza kujua, nakala ya Mwanaspoti utaweza kujua undani wa habari hiyo. Lakini hapa Kagere anafunga tu, Kagere Chali atupia bao mbili safi, rekodi ya vunjwa, Kitemi kazi yote kwa Muraa. Lakini Mobeto afunguka kitu ndoa yake mpya. Hapa tunaambiwa hatari, nyota hawa wamtia hofu Lwandamina. Hiyo ni Mwanaspoti ina undani wa habari zote za kimichezo. Basi pata nakala hii utapata undani wa habari na udambu udambu wa habari za michezo zinazojiri hapa nchini. Ukurasa wa nyuma, Allegri ndani, Pochettino nje. Naam, utapata undani wa habari hiyo katika Mwanaspoti, habari nje ya mipaka ya Tanzania, kimataifa. Lakini pia usahau kupata tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7. Tunaambiwa leo Levy kumuuza Kane kwa pound Milioni 250. Hiyo ni Mwanaspoti, lipo mtaani kwako pia. Na magazeti haya yote yapo mtaani kwako siku hii ya leo. Asubuhi hii unavyonitazama, jipatie nakala hizi zote. Naam, lakini ukitembelea tovuti za magazeti haya, tovuti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti zitakupa undani wa habari hizi pia, lakini Instagram, Facebook na Twitter za magazeti haya yote zitakupatia undani wa habari hizi. Asante kwa kuitazama MCL Digital, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni MCL Magazetini. Mimi ni David Moses, nikutakie asubuhi njema.